Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Athari haiwezi kuendelea kutokea katika eneo hili. Nikwambie tu pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter unatupata kupitia TBC Online. Mimi ni Abdallah Nganzi. Nikwambie tu mtazamaji, mapema usiku wa leo taarifa zikiwa zilienea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uwepo wa kuungua moto kwa soko la Kariakoo, na TBC1 tumefika hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea, na kama ambavyo unaendelea kushuhudia kupitia TBC1 kile ambacho kinaendelea hapa katika soko kuu la Kariakoo. Kwa sasa zoezi linalofanyika hapa ni kuunganisha mabomba kwenye gari ya zimamoto kwa ajili sasa ya kuweza kudhibiti moto usiendelee kuathiri ama kuleta madhara katika soko hili. Na hili jukumu linafanywa na jeshi la zimamoto na uokoaji kuhakikisha kama ambavyo unaweza kushuhudia kwenye luninga yako hao watumishi kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji nao wakiendelea kuunganisha mabomba na kisha kuingiza katika soko hili kwa ajili ya kuhakikisha moto unadhibitiwa. Najaribu pia kutafuta mashuhuda wengine waweze kutuambia kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Ongea. Kama ambavyo unashuhudia kwenye luninga yako kwa sasa, jeshi la zimamoto na uokoaji wakiwa wanaunga mabomba kwa ajili ya kupitisha maji huku na lakini pia niweze kuzungumza na baadhi ya mashuhuda. Brother, mambo vipi?
Safi bro, mambo vipi?
Safi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hemedi Shemng'ombe.
Wewe ni mfanyabiashara hapa hapa ni mkazi?
Yes, ndio.
Hebu tuambie, ukiwa umeshuhudia hili tukio lilitokea kuanzia majira saa ngapi na nini hasa labda unakifahamu?
Okay, mimi nimepigiwa simu kabla ya nusu saa iliyopita, nikaja fasta nikakuta moto unawaka mkubwa sana. Ndio.
Ulikuwa umeshafunga biashara yako inajihusisha nini hapa?
Nilikuwa nishafunga ofisi yangu tayari. Zana za kilimo, of course.
Na umepata taarifa pengine labda nini hasa kilisababisha mpaka moto ukawa mkubwa hivi?
Mpaka sasa hivi bado sijajua kitu gani kinaendelea au tatizo ni nini, chanzo cha moto sijajua bado.
Kuna baadhi ya wananchi ambao nao walikuwepo kwenye soko mpaka sasa hawajapata uwezo wa kutoka nje.
Bila shaka hapana, kwa sababu mara nyingi sana tunatokaga wote, mwisho ni saa 1 usiku, saa 12 kwa kujiandaa mpaka saa 1. Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni mmoja ya mfanyabiashara kama ambavyo umemsikia. Najaribu pia kupita kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na mashuhuda ambao wapo katika eneo hili. Kama ambavyo umemsikia yeye anasema majira ya saa 1 tayari limekwisha fungwa soko hili, na hivyo anaamini kwamba ndani hakuna kabisa mwananchi ama mfanyabiashara ambaye amebaki katika soko hili, na kwa sasa juhudi zikiwa zinaendelea basi kuhakikisha uokoaji wa mali unafanyika, lakini pia kufahamisha kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika soko kuu la Kariakoo ambalo taarifa majira ya saa 1 hivi zilisambaa kupitia kwenye mitandao, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na kuteketea kwa moto kwenye maduka ya soko la Kariakoo. Hii ni TBC1 tukishirikiana vizuri kabisa na cameraman Hamis Mwege na Deus Mjata kuhakikisha basi tukio lote linalotokea hapa linakufikia. Mpaka sasa jukumu ambalo linafanyika ni kuhakikisha moto unadhibitiwa, halafu kisha mali ambazo zitakuwepo ama kile ambacho kitakuwa kiko kinaweza kupatikana kinapatikana kwenye maduka ambayo yapo katika soko hili. Mimi ni Abdallah Nganzi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, YouTube pia tuko mubashara kupitia TBC Online.
Taratibu mbalimbali zikiendelea kwenye soko hili kwa sasa. Gari la zimamoto, gari hili la zimamoto maarufu fire likiwa linaungwa na kuhakikisha bado wananchi mbalimbali ambao wako pembezoni ama ambao maduka yao yako pembezoni wanajaribu kuokoa mali kuhakikisha basi wanaokoa kile ambacho kinatokea hapa, lakini pia wananchi mbalimbali nao wanaendelea kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji kupunguza athari ya moto huu ambao unaendelea kushika kasi. Maduka ambayo yako pembezoni yanaendelea.
Kuna kama hivyo unavyosikia kelele.
Na mtazamaji, wananchi ni wengi hapa katika soko la Kariakoo. Wananchi ni wengi wamejitokeza, ni wananchi wa eneo la Kariakoo, lakini pia wafanyabiashara ambao nao wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho kinafanyika, wanatoa ushirikiano na jeshi hili la zimamoto na uokoaji. Kumbuka hii ni TBC1 kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni TBC Online. Kule maeneo ya pembezoni wananchi wanaendelea kuokoa mali zao kabla moto haujafika, na kwa sasa kama ambavyo unaona moto unaendelea kushika kasi kwenye soko hili na juhudi mbalimbali zikiwa zinafanyika,
Watu wenyewe wameshindwa yeye.
juhudi zinaendelea kufanyika. Mambo vipi brother?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahimu Katera maarufu Mdigo.
Wewe ni mfanyabiashara katika soko hili?
Mimi ni mfanyabiashara wa soko dogo na chini Shimoni, hapa Shimoni chini nina biashara zangu.
Hebu tuambie pengine umeshuhudia kutokea kwa moto huu, labda ukafahamu chanzo ilikuwa ni nini na ulikuwa wapi?
Kwa chanzo siwezi kukifahamu ndugu mwandishi, kwa sababu moto wakati unaanza kutokea, mimi wakati Shimoni tushatoka tayari, tuko upande wa juu kule maeneo ya soko dogo chini mtaa Sikukuu. Kwa hiyo tukaanza kuona moshi unaanza kutoka. Sasa ni kwamba sisi hofu yetu ni kwamba sisi wafanyabiashara kama wadogo ambao biashara zetu ziko chini na huku juu zishateketea kama hivi, ni kwamba sasa hivi fire zimefika, lakini kwa ukweli ndugu mwandishi, hali iliyotokea ni kubwa sana ya huu moto. Sijajua chanzo ni nini, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mali zimeshateketea nyingi, hata uokoaji umeshindikana. Hatuelewi hatima ya huu moto ni nini na chanzo chake ni nini.
Wakati moto unaanza pengine tayari wafanyabiashara wote walikuwa wako nje ama kuna ambao walikuwa
Wafanyabiashara kwa eneo la soko kubwa na eneo la soko kubwa huku juu na chini wanakuwa muda huo tayari washaondoka tayari. Kuna wale wanaobaki mmoja mmoja, kama mfano walinzi ndio ambao wanahusika kwa kulinda. Sasa hivi kama hivi moto, ndugu mwandishi, unavyoona kama hivyo, hali zetu ni mbaya, biashara zimekuwa ngumu, biashara zinaungua kama hivyo, wengine tunategemea mikopo, au sio bwana mzee, ndugu mwandishi? Kwa hiyo ni kwamba hali imekuwa ni mbaya sana. Japokuwa mimi biashara ambayo zinaungua hapa sio za kwangu, lakini inaniuma sana kwa sababu walio wanaofanya biashara hizi ndio wanaotufanyia sisi na si watu wa hali ya chini tufanyeje, tuwe tuna improve. Kwa kweli hali ni mbaya sana ndugu mwandishi.
Sawa. Ni moja ya shuhuda ambaye amezungumza. Nizungumze hapa na mzee wangu. Habari ya wakati huu na pole. Unaweza ukajitambulisha ni nani katika eneo hili?
Mimi naitwa Juma Salum Simba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.